Potea siku ile, anafuruka sana. Unaiona nafasi yake kucheza au ni mfumo wa mwalimu?
Pressure. Na pressure, hamna pressure bado. Unajua na yeye amekuja akapewa jezi nzito, akawa anatajwa kama mrithi wa Chama.
Mlisi
Unajua kwa wakati mwingine tusicompare watu, tunawapa mizigo wanatamani kufanya na wenyewe extra. Kwa hiyo vitu hivi kama hivyo, unajua vitu vinaingia vinakaa kichwani wa mchezaji.
inakaa kichwani kwa watu. Kwa hiyo lazima na watu wanajua kwamba
Ni talented yule mchezaji, lakini sasa mzigo wakati mwingine afu anaweza kuchukua. Sio, unaona, sio Mutale peke yake. Okejepha kwa umemwona? Wewe umemuona Nigeria yule kiungo. Haya, yule Valentin Nouma umemwona?
alafu
Yuko wapi?
kwanza twende hapo hapo kwenye namna ya uchezaji. Tunamwona Mukwala kuanza kabisa kwenye mchezo. Naona ni mbinu za mwalimu
Hapana, kuhusu Mukwala bana.
bado.
Bado. Wala kocha nani. Bado. Ndio maana Valentin Nouma umuoni. Umuoni. Kuna beki anaitwa nani yule?
Kajefa
Yule
ndio Shabu
Kala Ahmed Ally bana, Kalabwa.
Kalabwa.
Yuko wapi? Hayupo Mukwala. Kwa hiyo tusimwangalie Mukwala kwa sababu unajua mastriker wanakuwa judge sana kwa sababu wao ndio wana asilimia kubwa wanapewa nafasi ya kuamua matokeo. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa kwenye discussion kila siku. Kwa hiyo Mukwala atakutana na hicho kitu, sijui Prince Dube pamoja na namba zake ninazokutajia atakutana na hicho kitu. Wakina Haaland ndio anawa expose washambuliaji, akipata nafasi anafunga. Umeelewa? Kwa hiyo Mutale sijui nani bado ni wachezaji hapa wapate wapewe muda jamani.
Kwa maana hichi ambacho nakizungumza pengine ndio maana Simba bado anaendelea kuongeza watu. Kwa maana tumesikia kuna tetesi Mpanzu kwamba kasajiliwa miaka 3 na Simba.
Yeah.
Unaona kuna faida gani ya kuwa na Mpanzu kwenye kikosi hiki?
Wachezaji wa kuafu wa Kongomani ni wachache sana ambao wakija labda ni wale ambao watu wamewakoteza koteza, lakini wachezaji wa Kikongomani wengi wamefanikiwa Tanzania. Wengi wamefanikiwa, alafu amesha prove, ndio maana alikwenda kufanya trial wapi? Belgium. Sijui nini kimetokea, ni vitu ambavyo tuweze kuzungumza.
Amezungumza mengi
Mengi anazungumza, lakini amefanya na amefunga kule. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa. Simba wanatoka kwenye ile kuungaunga, wanahama, wanakwenda kwenye wanataka kutengeneza squad ile ya moto. Ndio maana wanachukua, wanaingia mfukoni sasa hivi wanavunja benki. Mohamed Dewji anaenda kuchukua vifaa.
Lakini kwa Simba ni kaliba yao ya uchezaji ni namna ambavyo wana process mpira. Sasa hivi tumeona kuna watu wanahitajika, watu wa speed. Unaona nafasi ya kile ambacho walikuwa wanakicheza Simba kimfumo, kwa maana ya kaliba yao sasa kubadilika.
Unajua kocha mpya, wachezaji wengi ni wapya. Huwezi ukaishi kwenye hiyo falsafa ukakipata ndani ya mwezi mmoja miwili. Ndio maana nakumbuka hata Nasreddine Nabi alivyokuja Yanga aliomba almost miezi mitatu Yanga ijipate kwenye falsafa, na kweli baada ya hapo tulianza kuiona Yanga ikifanya makubwa sana. Alianza, unajua sifa ya mchezaji mmoja mmoja, unajua nikichezesha fulani na fulani tutapata flow hii hiki na hiki. Kwa hiyo kwa Simba mimi naelewa, hata maswali yenu naelewa. Naelewa kwa sababu watu wanataka kuiona Simba ile ambayo walizoea. Lakini ni nyakati, muda, ujenzi wa timu unahitaji. Leo mimi natoaga mifano wenzetu waliopiga hatua, tunaotolea mifano. Chelsea iko wapi? 2021 ilikuwa ni mabingwa wa Ulaya ya Thomas Tuchel. Chelsea ya kina Cesar.
Hapo unamgusa Humphrey.
Namgusa kumbe ana maumivu mengi huyu kijana.
Kabisa. Sana sana sana.
Yaani la Chelsea hiyo, afu Chelsea ina nembo yake Humphrey. Humphrey yani ana majuto, ana vilio viwili.
Viwili mzee wangu.
Nyingine tunaizungumza hapa ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Anaumia. Ni kipindi cha mpito, unapotengeneza timu falsafa inakuwepo, lakini kuja kupata wachezaji ambao wanaishi kwenye hiyo falsafa na yenyewe ni mtihani kidogo. Kwa hiyo kwa Simba watu wasitarajie makubwa. Naamini kocha Fadlu ni kocha sahihi, anafanya hiyo kazi apate hiyo timu. Lakini haiwezi kuwa leo, haiwezi kuwa overnight. Yanga tunaiona sasa hivi ni misimu. Mimi Humphrey tumpiga story sana. Tumezungumza, tumeshachambua Yanga hiyo. Imeanza kujengwa muda kina Tonombe Mukoko wale wakina Tuisila Kisinda walianzia hizo stage. Yaani unaleta wachezaji wawili wanakuja watano, watatu wana click, wawili wana click, wanaondoka. Wanakuja wengine wanakuja wanaingia wana click, timu inaanza kujengwa, inaanza kufit kila maeneo.
Kabisa na timu kabisa unaiona. Ndio maana anakwambia huyu Morocco hapana, huyu tunamuona.
Unaiona hapana, wanaanza kumtoa. Yaani mtu anaondoka yeye mwenyewe anasema yani kwa Yanga wachezaji ambao waliondoka wasema kwamba waliumia ni Faisal hata Bangala, lakini bado ulikuwa unaona kuna watu wamekuja, ni mchezaji mzuri lakini basi anaenda. Sio, lakini kuna wachezaji ambao wamekaa nao muda mrefu wakina Khalid Aucho hao ndio pivot. Yaani unamwona Aucho, unaiona Yanga kaa inatembea afu watu hawajui tu. Yaani muhimili Aucho pale katikati sio mchezo. Ndio maana Yanga wanahangaika, wanajua kwamba okay, Aucho ikifika tu anaondoka. Nani? Na engineer ndo anachokifanya. Anaondoka sio Lomalisa, kumbe tayari walisha target Boka hilo hapo dude. Linavuma, linapanda, linashuka. Kuna left back gani sasa hivi Tanzania unaweza kumshinda na Boka? Hamna. Au tumuulize Cameroon. Cameroon ataongea mapenzi.
Hawezi kuongea. Na bora tusimpe.
Hawezi kuchambua. Tusimpe mic.
Tambulia
Liboka limekuja pale, anaondoka Lomalisa, watu tunajua hii Lomalisa anaondoka, waziri wa maji.
Kabisa. Eh?
Ah, she dude lile pale. Aya, atakuja kuondoka si haya, huko aliondoka Juma Shabani akaja huyu yao. Balaa.
Hatari.
Akaondoka Yannick Bangala, haya. Ndio.
Lakini kwa sasa Simba pengine kwa namna ambavyo wamesajili na nini
Namuuliza kamera si akaizisha mic akasema kairekodi vibaya.
imeimarika wapi kwenye eneo, yani kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya beki,
Simba imeimarika kwenye safu ya ulinzi.
Eneo ambalo imeimarika.
Yaani vibaya, alafu na goalkeeping, yani kwenye eneo la goalkeeper. We yule kama yule mechi ya kwanza tu mimi namuona tu, yani namna anavyokamata anavyoudaka mpira nikasema mali. Yaani anavyocheza cross, anafungwa goli, unajua kabisa huyu amefungwa goli, no way out. Hata angekuwa sijui Ter Stegen au angekuwa Manuel Neuer au angekuwa David De Gea yule kwenye prime time yake, utasema anafungwa hapa. Yule Kamara ni goalkeeper. Mimi nasema sijui mimi afu mimi katika watu ambao nawapenda kwenye mpira wa nchi hii na mzee wangu anaitwa Crescentius Magori. Mimi sio rafiki yangu.
Yeah.
Ile huwa naamini ni mtu ambaye ana influence sana kwenye namna ya kupata wachezaji wazuri. Mimi naamini, sijui labda waniprove wana Simba, labda kuna mtu mwingine.
Wewe unaamini
Mimi naamini Magori ni master kabisa, yeye balaa kabisa huyo mzee.
master kwa jicho la wachezaji.
Magori. Yaani mimi mmoja kiongozi wa mpira ambaye natokea kumwamini sana kwenye eneo la scout na yani ni mtu afu mtu wa kujichanganya. Wewe unapiga na story utafikiri sio master. Magori anaitwa Crescentius Magori, mwamba kabisa.
Mwamba mwenyewe.
Kuna watu kwenye timu unatakiwa uwe nao. Yaani asiwe kwenye eneo fulani, lakini ni mtu ambaye anajua mpira, anajua wachezaji. Wakina Deokanda wale sijui wakina nani mimi nakumbuka na mimi nilichokuwa nasimulia sijui kama ni kweli.
Unajua wachezaji.
Lakini Magori ni one of the best. Ndio maana walivyotoka kwenye mfumo Simba imestruggle sana kupata wachezaji wazuri. Kwa hiyo
Wakina kuja kina Jobe,
si hebu niambie, haya anakuja Jobe, sijui anakuja nani yule mwingine? Jobe, alafu kuna Fred Vunjabei.
Koblan, funga funga.
Funga funga. Ah, sio kali, sio. Anaongea mzee wetu Mwina Kaduguda, watu wanafikiri mbaya, lakini ni ukweli, what they know, they know players. Kwa hiyo Simba wameanza kutengeneza msingi. Na nyumba wanasema ni foundation, anza na msingi. Huku juu kuna hatua kwa hatua. Kwa hiyo Simba wameanza na msingi. Angalia ukuta wa Berlin. Hamza Shemalon bado wazee wetu wanapambana, quality ile bado ipo.
Kombe na Zimbwe.
Wale bado tunasema wanacheza by experience. Wapo, lakini katikati wameshona. Ukija kwenye eneo la kiungo Debra,
Fernandez.
hata Yanga wanamtamani. Wewe Yanga wamtamani Debra? Umuulize mtu wa Yanga sasa, muite bwana vipi, ana sema kaka wanampenda kaka.
Yule bana
Mtu yule Debra ni mtu.
mtu sana.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo wameadjust taratibu taratibu, timu inakuwa na alafu unajua mchezaji ni mstahimilivu, character ya ushindi.
Uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti.
Unajua kuna mchezaji unakuwa mchezaji bora, lakini mchezaji ana character. Unajua lazima unasajili mchezaji na tabia. Unasajili mchezaji bora lakini ana character. Real Madrid ni zaidi. Mimi juzi nilikuwa nawatazama UEFA kwenye UEFA Champions League. Walicheza na VfB Stuttgart. She, ukitazama kama ni shabiki wa Real Madrid, ukitazama ilivyocheza kwanza dakika ya kwanza hadi ya 90, huwezi amini Madrid kama ameshinda. Ukiambiwa bwana umeamka tu uangalie. Iangalie mechi sasa wale Stuttgart wale Wajerumani. She walikuwa na ubonda mwingi sana. Hadi wa Madrid, Carlo Ancelotti wanafunga wanapata goli la pili amenuna. Namna alivyokuwa anapelekewa moto. Lakini yule kijana anaitwa Mbappe, yule Endrick wanaingia, unamuona mchezaji ana maamuzi. Kwa hiyo mchezaji wa Real Madrid ili wewe unasema ni zaidi ya kipaji, unakuwa na kipaji alafu unakuwa ni mkatili, una maamuzi. Kwa hiyo hata hizi timu za kusajili lazima ziwe zinasajili wachezaji ambao Una kipaji yes, lakini una character kwamba I can make decision ikabadilisha kila kitu na story ikabadilika. Real Madrid wanao wachezaji, Chelsea wana wachezaji wengi bora, lakini wana character. Wakina Felix, wakina Moises Caicedo, wakina Enzo, au sio bwana, wote wenye thamani, lakini do they have hiyo pushing factor, wana push nje eh?
Hautolei mifano kwa Arsenal. Hautolei mifano kwa Arsenal. Umemkazania Humphrey
Nimezungumzia Chelsea, najaribu nimejaribu kuwaambia timu ambayo ndani ya miaka michache ndio tunaiona ile.
kwa ambayo
Chelsea haikuwa ile. United imesajili wachezaji wengi ambao ni wazuri, lakini hawako kwenye hiyo sifa. Unajua Manchester United ilikuwa na wachezaji mtu kama Darren Fletcher, Michael Carrick, John O'Shea. Hao sio kwamba ni wachezaji eti unasema anaweza kucheza kila timu. John O'Shea kwamba akacheza Real Madrid, Barcelona, no. Darren Fletcher, sijui yule Jason Park. Ni wachezaji wanaishi wana sifa hizo kucheza kwenye timu fulani fulani. Ferguson alikuwa na size, sio kila mchezaji bora atacheza Manchester United. Sasa Manchester United wakahama wanataka kila mchezaji bora aende United, lakini wanasahau kuna kitu kingine cha ziada. Hata Yanga huwezi kusema kwamba kila mchezaji pale ni bora kwamba anaweza kucheza hata Simba, hapana. Sijui Kibwana Shomari, sijui kuna wachezaji ngoja nisiwataje sana, lakini unakuwa na
ndo tunarudi kwenye ile eneo lako lile kwamba sio njia anayotumia mwenzako na utumie hiyo hiyo, haiwezekani.
haiwezekani. No way. No, yani haiwezekani. Kwa hiyo hata kwenye scouting lazima hivyo vitu viwepo. Unamuona Kibu anazima Simba.
UBA TV, excellence is our signature.